Habari yako mwanafamilia wa Enjoy News. Kuna hii video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha hapa, sijui ilikuwa ni wapi hapa, lakini kadi za CCM nyingi kweli kweli watu wameweza kuzirudisha hapa, na inavyoonekana ilikuwa ni kama mkutano hivi. Sasa watu wakaanza kurudisha pale kadi za chama. Sasa sijui ni nini kilitokea, lakini hii video unaona watu wengi wameweza kutia maoni yao, kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hiki kitendo cha watu kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi. Sasa awamu hii tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo tutajionea mambo mengi sana kama haya. Tutajionea mambo mengi sana kama haya. Vitu ni vingi, wanasema muda ni mchache, mpaka wazee kabisa wanarudisha kadi na nini. Na huyu akaja akasema watu wanarudisha kadi za chama na baskeli walizopewa. Anasema tena mbele ya polisi, lakini hajaguswa mtu, wote wapo salama. Huyu akaja akasema CCM inatakiwa ifanye marekebisho kama anavyosema Polepole. Hii haijawahi kutokea kipindi cha uchaguzi, watu kurudisha kadi kama hivi. Alafu utawezaje kuongoza watu kama hawa? Aisee, ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema kweli kabisa, anajaribu kuwaza hata kama viongozi wakitangazwa, anasema kwamba uhalali wa viongozi utapatikanaje na nchi wataiendeshaje kama hali ndo iko hivi. Huyu akaja akasema hapo sasa ndio maana unashauriwa utumie busara. Ndio maana unashauriwa kiongozi unatakiwa utumie busara sana, hasa katika muda huu wa uchaguzi. Huyu akaja akasema kwamba huku Arusha maeneo ya Donyo mpaka Mihazini tumetangaziwa kuwa tutahamishwa, eti tupishe kufanywe kuwa hifadhi ya wanyamapori. Yakasema kwamba bibi yangu naye huku kijijini kwetu kashawashawishi watu wake kama 10. Anasema kwamba wote wanarudisha kadi. Anasema bibi yangu anasema wasipofanya hivyo atawalani kama alivyomlani mjomba. Haya bwana, komenti za watu hizo. Huyu akaja akasema kwamba no reform no election, love from Kenya. Ogopa sana maziwa kwenye kikombe cha udongo yenye utando kwa juu. Ogopa sana maziwa kwenye kikombe cha udongo yenye utando kwa juu. Huyu akaja akasema mdomo utapata tabu sana. Hili fumbo lina maana gani hili? Hiki kitendo kitawaumiza sana wana CCM. Kukataliwa hadharani hivi haijawahi kutokea. Nimeangalia hiki kitendo mpaka nimetokwa na machozi jinsi ambavyo binafsi nimefurahi. Naona Chadema inaenda kuchukua ubingwa. So huyu ni mwana Chadema, anadai kwamba amefurahi kweli kweli kuona watu wanarudisha kadi za chama. Huyu akaja akasema Tundu Lissu is always right. Anasema kwamba he is our treasure for sure.
Huyu akaja akasema kwamba kama nchi hata hiki kidogo kwamba hata hiki kidogo is a step toward a positive direction. Huyu akaja akasema kwamba bado zamu ya wafuasi wa Mpina kuchukua hatua. Mpina naye kule Twitter amekiamsha kweli kweli. Mpina kule Twitter anazungumza kweli kweli, naona amekuwa mpinzani kwa sababu vitu ambavyo anakuwa anaviandika sasa hivi ni kukosoa tu serikali na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa Mpina ni moto, kwa sababu kwamba huko ndio kutakuwa kwa moto sana huko. Anasema ngoja tu tungoje, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba hivi bado kuwapitisha. Yakasema kwamba jamani, itapendeza mno wafuasi wa Mpina wakichukua hatua. So huyu hapa anasema kwamba jimbo la Kisesa patakuwa pamoto sana kwa sababu Kisesa wanaonekana wanamkubali sana Mpina. Sasa Mpina ndo hivyo sasa hivi hayupo kwa sababu tayari ameshakatwa na wajumbe. Huyu akasema pia kwamba what a go. Huyu akasema kwamba wapi hiyo jamani? Huyu akaja akasema ni Mtwara, wilaya ya Newala. Okay. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba nitieni Mpina, nitieni Mpina aje aone hii kitu. Mpina akiona hii lazima afurahi kweli kweli, kwa sababu kila ambacho anakuwa anakiandika huko Twitter do, nadhani kila siku anakuwa anawasogezea vitu mbalimbali ambavyo Mpina anakuwa anaviandika Twitter. Kiukweli Mpina anaonekana design kama sasa hivi kama mpinzani wa moja kwa moja. Sema kimomana. Huyu akasema kwamba we are waking up. Huyu akasema pia kwamba sasa kama sasa kama unachoma kwamba sasa ni kama unachoma polisi, okay? So huyu hapa anasema kusema kwamba na polisi walikuwepo ni kama anawachoma polisi. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba watu wameshachoka jamani, tutaelewana tu, no reform no election. Huyu akaja akasemaje huyo? No reform no election. Huyu akaja akasema kwamba Africa must rise, Tanzania must rise. Tukiacha kuwaza matumbo tutafika mbali kuliko no reform no election. Nilitamani wafanye hivi wakiwa na wajumbe wa Free Tundu Lissu. Akasema kwamba no reform no election. Huko ni Mtwara, wilaya ya Newala DC, tarafa ya Mkwedu, kijiji cha Mkwedu. Okay. So hapa anasema hili jambo limetokea ni Mtwara. Kwa najiuliza hapa ni wapi hapa? So ni Mtwara huko Newala.